Ushirikiano wenu kwangu utakuwa ni kitu kizuri sana. Alafu pia na jambo langu mimi kwa upande wenu itakuwa ni jambo zuri sana, ila kitu kikubwa kushirikiana katika kazi zetu. Naomba support yenu na ushirikiano wenu pia.
Karibu.
Karibu.
Kwanza kabisa Mr. Sebo, mimi niseme karibu sana kwenye ofisi yetu.
Asante sana.
Kwanza kabisa mimi sina kipingamizi juu ya hilo na tunashukuru kwanza ujio wako.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Mr. Isaac. Mimi nashughulika na swala la mifupa. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana Mr. Isaac.
Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Sandra.
Asante. Madam.
Yeah. Karibu sana, najishughulisha kwa mambo ya uzazi.
Ah, okay. Ah, ni sekta kubwa sana. Hongera.
Karibu, asante sana. Karibu.
Asante.
Sio lazima nikupe mkono, ila ndo nimekupa sasa. Kwa majina naitwa Madam Hao. Karibu, utakuwa nasi.
Asante. Nashukuru kwa ukarimu wako.
Karibu sana.
Karibu.
Asante.
Kwa majina naitwa Loleti, nashughulika na mambo ya famasia.
Oh.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Nizoee saa?
Ah, hamna shida, ongea.
Haya.
Ah. Bosi.
Naam.
Mimi nashukuru kwa mapokezi mazuri.
Ndio.
Nasema tu asante.
Ndio.
Kwa jinsi ulivyokuja sikufikiri kama itatokea kitu kama hiki.
Kwanza kabisa mimi nikutoe hofu na wasiwasi kupitia hii timu yangu yote. Na vile vile kwa kila kitu ambacho kinaendelea hapa, makosa, utaratibu ambao unaona hueleweki, malizana na kutana na madam pale, na kila kitu kitakaa sawa. Unajua haya mambo ni mambo ya kuelekezana tu.
Hamna shida.
Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Jamani, vipi mlivyomwona mgeni wa leo?
Yule hata mimi nimemkubali. Japo hajaanza kufanya kazi.
Karibu. Ila handsome.
Alafu ni mkarimu. Hey.
Wewe unasemaje?
Handsome kwani uongo?
Anaweza sema kunishinda mimi.
Una handsome gani bwana?
Hey.
Achana nao.
Huyu anaelewa.
Wewe mwenyewe pale uingie.
Jamani tunatukali.
Muda saizi jamani, twendeni.
Kwanza nyie tokeni mniache tu mwenyewe.
Kwani tusema ukweli?
Karibu mrembo wangu.
Asante.
Kaa vizuri usije kaanguka mama mtu.
Asante.
Karibu kinywaji.
Asante.
Ah, karibu. Karibu sana.
Asante.
Vipi, umepapenda?
Yeah, nimepapenda, ni pazuri.
Kweli?
Yeah.
Nimekuleta hapa kwa ajili ya kurefresh mind. Ya, ni tuzungumze mimi na wewe kama una jambo lolote lile ambalo unajisikia kuniomba, hapa ndo sehemu yake rasmi.
Sawa.
Ya, wewe kuwa huru mpenzi.
Asante. Na nimefurahi.
Au sio?
Tena nimefurahi sana.
Vinywaji kama unavyoviona.
Na sikutarajia kama utanileta hapa.
Kweli?
Eh, nimependa sana.
Kwa umependa? Basi karibu vinywaji kunywa.
Asante.
Na kama utakuwa hivi hujalizika navyo, kama unavyoviona huko vinywaji viko vingi, unaweza ukaagiza kinywaji ambacho unakipenda.
Hivi hivyo ndio natumia.
Kweli?
Yeah.
Basi karibu kunywa.
Asante.
Kwa hiyo kuwa huru. Unaweza ukazungumza jambo lolote, ukaniomba jambo lolote, niko tayari kukutimizia.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Nimefurahi, pia nashukuru.
Ndio.
Yaani sikutarajia kama itakuwa hivi yani.
Kweli?
Eh.
Umefurahi kweli?
Nimefurahi. Kwani wewe huoni?
Naona una katabasamu fulani hivi.
Eh.
Yaani yako tabasamu kunionyesha chumbani.
Ndio.
Unajua wewe, nimefurahi sana kunikubalia.
Kweli.
Ungenikatalia, ungeniweka kwenye wakati mgumu sana. Kwa sababu wewe ni kitulizo cha moyo wangu. Nikitoka nyumbani na stress zangu, nikija kwako, basi stress zote huwa zinaisha.
Mdogo wangu,
Baba, na fresh, sijui za kazi.
mambo vipi? Safi. Unajua muda fulani kazini nilikuwa nataka nikuite niongee na wewe. Ila baada ya kutimia muda kuondoka pale sijakuona.
Leo niliharaka kutoka pale kwa sababu nilikuwa sijisikii vizuri.
Sawa. Sio mbaya. Na kitu ambacho nilikuwa nataka niongee na wewe kupitia yule binti ambaye ulimwandikia barua.
Madamu wao.
Na ulishaniambia kuwa ushamwandikia barua. Toka umeniambia kuwa umemwandikia barua haujanipa mwongozo wowote kuhusu ile barua. Vipi? Na uko kimya hujaniambia chochote. Tatizo nini?
Yaani kwanza kabisa brother, sikukwambia, sio kwa sababu sio tuseme kwamba nilikudharau, hamna. Ila mimi hao nilipeleka barua nyumbani kwao.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Ila sasa sikumpa taarifa mwenyewe hao.
Yaani hujampaje taarifa yani?
Mimi nilipeleka barua nyumbani kwao, sikumpa taarifa. Lakini sio kwamba nilikuwa na maana mbaya. Hapana. Niliona ni jambo zuri kabisa. Unanielewa?
Hebu kwanza. Kuna kitu sijakielewa. Yaani wewe kama wewe unasema ulipeleka barua haujamwambia yeye mwenyewe. Yaani kwa maana hiyo wewe yani kabla ya yeye yani baada ya wewe kabla ya wewe kupeleka ile barua hamjaongea nyinyi wewe na Hawa. Yaani maongezi yote hayajaendelea kati ya wewe na Hawa kisha upeleke ile barua.
Yaani kakaangu mimi labda tu nikwambie ukweli. Mimi Hawa nilikuwa nampenda sana.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Na mimi niliona vyema tu kupeleka barua nyumbani kwao hata pasipo kumwambia yeye. Kwa sababu niliona tu nitakuwa ninamheshimisha yeye kama mwanamke. Unasikia? Jamii itakuwa inamchukulia vizuri. Ikionekana ameletewa barua nyumbani kwao, anataka kuposwa, niliona ni vyema tu, na ndio maana hata yeye mwenyewe sikumpa taarifa.
Hebu sikiza nikwambie ndugu yangu. Maisha ya saizi sio kama zamani. Maisha ya saizi sio kama zamani. Zamani unaweza ukafanya kama ile ulilofanya wewe, lakini kwa saizi makubaliano kati ya wewe na mwanamke. Sio, umeelewa ndugu yangu? Kabla hujapeleka barua ilitakiwa umtongoze yule. Mimi naamini hata kumtongoza hujamtongoza, maana umesema tu ulikuwa unampenda. Haujamtongoza, mtongoze. Mufike mwafaka. Mujadili kuhusu barua ya wewe na yeye. Ndipo unapeleka. Hata unapopeleka wewe barua pale nyumbani kwao, Hawa mwenyewe atawaambia wazazi wake kama tarehe fulani au juma fulani italetwa barua, msishangae. Sasa ndugu yangu, mbona unafanya kitu kama sio msomi? Eh?
Yaani ndio hivyo, mchakato ndio kama ulivyokaa. Unaelewa?
Unajua mdogo wangu, yani hapo katika kitu ambacho umecheza sicho. Hicho. Yaani hapo ndio umepoteza moja kwa moja. Ungepata nafasi ya kumtongoza yeye, ungekubaliana. Ungepeleka bora ingekuwa safi. Au sio mpaka kumkubaliane, mtongoze kwanza. Ujue yeye atakujibu nini ndipo peleke ile barua. Sasa hapo ndo umejichanganya moja kwa moja, hata kama saizi ukawa unamtongoza hakukubali.
Na ndio kilichotokea. Maana baada ya kupeleka barua nyumbani kwao, alinifuata mpaka kazini, lakini alinipa kauli chafu sana. Sinaelewa. Yaani mwenyewe aliniumiza kiukweli.
Unajua navuta picha jinsi gani unavyoumia na jinsi unavyompenda yule demu.
Lakini sasa hivi nimepoa.
Hapo popo itakuwa ngumu.
Kweli.
Ila sio mbaya. Ila sio mbaya. Tufanye kitu kimoja.
भी लगे ना मुझे जब से दिल को मेरे तू लगे। धूप भी लगे ना मुझे, धूप भी लगे ना मुझे जब से।